Kwenye lengo tukaanza harakati za kuparamia huko kote. Sasa kwenye kupaua ndio imechukua muda sana, kwa sababu walikuwa na bati pale ni kama moja, naanza kuchangia bati kila awamu bati. Awamu ya nne kwa wameshapata bati, wakapata 500,000, lakini bao peke yake ilikuwa bati 200. Kabisa mara mbili ya kufanya kaongea na waziri mbao na deni auwe kwa najua zile bati zinaishia tena pauwe, alafu hii kama ni vipi? Kwa hiyo hapa tayari ukichwa na hapa naona juu ya kila kitu. Lakini wakati wa mahesabu ya bati tunasema bati hizi zilizopiga hesabu kwa kila fundi ana shilingi ngapi? Lakini zilipiga bati 35. Tunampigia mimi simu niko Dar es Salaam, fundi huko hewani, nikafanya maarifa zikapatikana hizo bati. Na hiyo kwa ahadi kwamba Jumapili tarehe 2 mkwanja utakuja. Sasa je, itakamilika? Allahumma salli ala Muhammad. Changamoto ya hapa. Kwa panahitaji juhudi, sababu tayari kuna deni. Sehemu zingine hakuna deni. Lakini alhamdulillah tunaona kuliko kukaa na hizi hela kila siku hadithi, bora tu pige bati ipande hewani na watu waone kama tayari kazi ishafanyika, bado tuna kisha deni hilo. Kwanza sasa mambo ya milango, madirisha na kujaribu na kuleta. Kwa hiyo ndio hali ya hapa Masjidi Taqwa.